Za kuhakikisha kuwa amepata uungwaji mkubwa zaidi kutoka kwa jamii ya Maa, Naibu Rais William Ruto na kikosi chake cha Kenya Kwanza leo wamekuwa kaunti ya Kajiado.
Wewe ambaye hauna uwezo wa kukopa kwa mabenki, wewe ambaye unahangaishwa na Fuliza, wewe ambaye unahangaishwa na Shylock, mwaka huu tutaweka pesa ya serikali bilioni 50 kwa biashara ya mtu wa chini.
Ya kitendawili ana suluhu ya kuangusha bei ya unga, ako nayo. Tunawaambia suluhu ya kuteremsha bei ya unga, bei ya mafuta ya taa ni plan ya uchumi ya bottom bottom.
Wale wamama wanalipishwa shilingi 50 kila siku hapa barabarani, wawe wameuza ama wajauza. Mimi nitafanya kama rafiki yangu mheshimiwa kutoka Machakos County Alfred Mutua, miezi 6 ya kwanza hakuna kulipa hii 50 hata siku moja.
Hapa waliukashifu muungano wa Azimio na kudai kuwa una ajenda za kubadilisha katiba na kujinufaisha.
Kwa sababu hata yeye alikuwa prime minister, kazi yake hapa Kajiado iko wapi? Iko kazi bwana Kitendawili amefanya hapa? Kuna barabara yote alianzisha, sitima alipanga, mambo ya hospitali alipanga, hata sadaka peke yake kanisani alilete.
Wakati Uhuru anaondoka ofisini, ametuacha na mzigo mkubwa wa madeni, ametuacha na mzigo mkubwa wa gharama ya maisha kupanda, ametuacha na shida ya jamii kulishwa kwa nyumba kwa sababu hawakusimamia uchumi vizuri. Kwa hivyo sisi tunasema ile serikali tunataka ingie ni serikali ambayo itaangazia uchumi, ishike steering sawa sawa, ndio tujikomboe kama Wakenya.
Awali viongozi wa muungano huu wakiongozwa na mgombea urais William Ruto walikutana na jamii inayoishi na ulemavu. Ruto aliahidi kuwa serikali yake itashirikisha jamii hiyo ipasavyo.
We have some people in government today who are living with disability. I can only tell you and promise that the numbers will increase. I have listened to you very carefully about CS, about PSS, and at every level as we go, we increase the numbers.
Jamii hiyo itapewa kipaumbele katika biashara na uteuzi wa viongozi maalum katika kaunti na serikali ya kitaifa. Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.